Usemi halisi. Usemi halisi ni maneno halisi ya msemaji. Ni maneno halisi ya msemaji. Kwa mfano unasema usipende vitu rahisi, mwalimu amesema. Kwa hivyo hayo ni maneno halisi ya msemaji kama yalivyotoka kwenye mdomo wake moja kwa moja. Ni maneno halisi ya msemaji moja kwa moja. Kwa hiyo maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa cha msemaji moja kwa moja ndiyo maneno halisi. Mambo ya kuzingatia wakati unaandika usemi halisi. Mambo muhimu sana ya kuzingatia. Mambo muhimu ya kuzingatia. Na hapa nakwambia mambo ambayo ni tatu tu pekee ndio muhimu sana ya kuzingatia wakati unaandika usemi halisi. Kwanza, alama za mtajo. Alama za mtajo hutumiwa mwanzoni na mwishoni wa maneno yaliyosemwa. Kwa hivyo alama za mtajo hutumiwa. Alama za mtajo zinatumiwa pale mwanzoni na wapi? Mwishoni. Kwa mfano, Onyango, mama aliita. Hizi ndio tuna maana alama za mtajo. Onyango, hii hapa ni alama hisi. Onyango, mama aliita. Kwa hivyo lazima kuwe na zile alama za mtajo mwanzoni na mwishoni mwa maneno. Pili, kiulizi, alama hisi, kiulizi, alama hisi, kituo na koma huwekwa ndani ya alama za mtajo. Inawekwa ndani ya alama za mtajo. Kwa hivyo alama hizi za uakifishaji zinawekwa ndani ya alama zile za mtajo. Ali, njoo, mama aliita. Si unaona hii alama hisi iko ndani ya alama za mtajo. Ndio maana tunasema kuwa kiulizi, alama hisi, kituo au koma huwekwa ndani ya alama zile za mtajo. Tatu, neno la kwanza katika usemi halisi lazima liwe kwa herufi kubwa. Neno la kwanza lazima kuanza na herufi kubwa. Neno la kwanza lazima lianze kwa herufi kubwa. Wanafunzi walisema tumekula wali. Hapo tuna maana kuwa maneno yote usemi halisi lazima yaanze kwa herufi kubwa. Neno la kwanza lazima lianze kwa herufi kubwa. Hata kama ni katikati ya sentensi, sentensi ile iko katikati.
Na unaona ile ta iko katika herufi kubwa, lazima ianze kwa herufi kubwa. Neno la kwanza lazima lianze pale kwa herufi kubwa. Hata wakati sentensi, maneno haya ya usemi halisi yanaanza katika ya sentensi. Tumeelewa? Umeelewa hapo? Twende usemi wa taarifa. Usemi wa taarifa. Usemi wa taarifa, nataka kukumbusha, umeandika tarehe. Tarehe ni 9 mwezi wa 9. Kwa hivyo usemi wa taarifa ni ripoti au maelezo ya mtu fulani. Una ripoti mtu fulani alivyosema, au ni maelezo ya mtu fulani. Ni maelezo, unaelezea kile mtu alisema. Mambo ya kuzingatiwa katika usemi wa taarifa, unatumia maneno kama vile alisema. Unatumia maneno kama vile alisema. Yaandike yale unakumbuka. Alimwambia, alitaka kujua, alisisitiza, alihimiza. Yaani yanatumiwa maneno kama yale ndiyo yanatumiwa. Pili, baadhi ya maneno hubadilika. Baadhi ya maneno hubadilika. Baadhi ya maneno yanabadilika, lakini ujumbe unabaki. Ongezea, lakini ujumbe unabaki. Lakini ujumbe unabaki. Umemwona mwangalizi? Utaenda kumuona. Hapa inakuwa hapo. Kwa mfano, hapa inageuka katika usemi wa taarifa inakuwa hapo. Huku huwa huko. Kwa hivyo kuna maneno yanabadilika, lakini ujumbe unabaki ule ule. Nitakupa mfano zaidi. Mfano zaidi utaandika baadaye, labda nikutajie tu. Leo jioni inakuwa siku hiyo jioni. Kwangu inakuwa kwake. Sasa inakuwa wakati huo. Kwa hivyo baadhi ya maneno yanabadilika, lakini ujumbe unabaki ule ule kwa sababu unaripoti. Alama hisi na za kuulizia hazitumiki. Unaelezea tu. Alama hisi na kiulizi hazitumiki, unaelezea. Kwa mfano unasema aliuliza, alishangaa. Ndio maana nakwambia kuwa alama hisi na kuulizia hazitumiki na za kuulizia hazitumiki. Unatumia maneno kama vile aliuliza, alishangaa. Usemi wa taarifa pia, jambo muhimu la kukumbuka hapa ni kuwa huandikwa katika wakati uliopita. Huandikwa katika wakati uliopita. Tano, kiambishi ta. Kiambishi ta hugeuka na kuwa nge. Kiambishi ta hugeuka na kuwa nge. Nitaenda mjini leo alasiri, baba alisema. Unasema baba alisema angeenda mjini siku hiyo. Kwa hivyo andika hapo nitaenda. Nitaenda mjini. Inageuka inakuwa angeenda mjini. Ta inageuka inakuwa nge.